Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye imempendeza tena na kuweza kunipa kibali na kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu wa pande nne za dunia, ni kwa neema tu mimi na wewe tuweze kuifikia saa hii na kuiona siku ya leo tungali hai. Mtoto wa Mungu, sio ujanja tungeweza kutumia, wala sio cheo, wala sio fedha, ila ni kwa neema tu, ni kwa neema, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa tarehe 14 tunapoendelea kusherehekea tena katika hii wiki takatifu, tunaelekea katika Ijumaa Kuu, tunapoelekea katika siku ile ambaye Mungu aliifanya kwa ajili yetu ili tuweze kufurahia na kushangilia. Inawezekana unanisikia bado hujaelewa, lakini ujue kwamba hii ndio wiki ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe mtoto wa Mungu. Lakini kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, walitamani ili kuelekea katika Ijumaa Kuu tunayosema, ila hakuwezekana. Tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba hakupenda kuifikia siku hiyo, ila yote natendea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi mimi na wewe ambao tumepewa kibali hiki kuiona saa hii, na kusihi mtoto wa Mungu na kulalika kwa moyo mnyenyekevu, tuungane twende tumwambie Mungu asante. Tuombe. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunayo furaha ya kulitukuza jina lako Bwana Yesu. Tunayo furaha ya kutukuza msalaba, maana tunapelekea katika Ijumaa Kuu. Wacha tuseme asante wa kutuwezesha kuiona mwangaza wa leo. Umetuwezesha kuifikia saa hii tungali hai Bwana, maana sio ujanja tungetumia, maana sio kwamba tulikuwa watakatifu, wala sio fedha tungeweza kutumia tuione siku ya leo au kuifikia saa hii. Maana kuna wengi walikuwa na uwezo, walikuwa na vyeo, walikuwa watajiri, walikuwa na fedha ya kutosha, lakini muda na saa hii wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini? Na ndio maana wacha tukutukuze, maana tumeelewa kulala kuamuka ni kwa neema na fadhili zako zinazodumu. Ibilisi hawahi kutuwazia mema na siku moja. Yeye anatuwazia mabaya, yeye anatuwazia mauti, yeye anatuwazia shida. Lakini Mungu tukuzwe, wewe ambaye unabadilisha mawazo ya Ibilisi na kuyafanya kuwa mema. Na ndio maana tumeamuru tulitukuze jina lako, maana jina lako linatukuka. Uinuliwe Baba yetu na Mungu wetu, nasi tushuke, uongezeke tupungue. Atukuzwe msalaba wako Bwana Yesu, atukuzwe kaburi yako Bwana Yesu. Na ndio maana tunaamuru, mimi na msikilizaji wangu tunajinyenyekesha wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, tuwezeshe kutenda mema, tuwezeshe kutii sheria zako, tufundishe njia zako. Tunanyenyekea chini ya msalaba wako Bwana Yesu, tukiomba ukaturehemu. Peleleza mioyo yetu, ila ninauleta kwanza moyo wangu kwa ubinafsi Bwana Yesu. Ninauweka mbele zako Bwana, nipeleleze. Peleleza kuwajibika kwangu, peleleza huduma uliyoweka ndani yangu. Unanifahamu ninavyokaa, ninavyosimama, ninavyorara, ninavyowaza, ninavyofikiria, ninavyotazama, unanifahamu Bwana. Nioshe, nitakase, ukikuta nimeukosea, ukikuta sikuwajibika kama ungetaka niajibike, ukikuta sikuweza kuwahudumia watoto wao kama ungetaka niwahudumie, moyo wangu uko wazi. Nifinyange, niponde, Maana sifikie na siafa, niko chini ya kijito chako, niko chini ya bomba lake linalotiririka damu masaa 24 kwa 24. Achilia matone ya damu yako Bwana Yesu, ili nionekane mbele zako bila lawama, ili ni Ibilisi asipate nafasi ya kunishitaki, ili anipate nafasi ya kumshitaki kwa mtoto wako wa kiume na kike. Maana ukinihurumia na kunitakasa, nileweshe kwa Roho Mtakatifu bila kipimo, nijaze uwepo wako na nguvu zako, ili nishuhudie ukweli wako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana nina neno moja nitazidi kukuomba wakati ninaobakiza kuishi ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kutii sheria yako, nifundishe njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi nimulete msikilizaji wangu ambaye katika siku hizi ambayo tunaelekea katika siku tatu hizi, siku tatu ambazo umezifanya kwa ajili ya kutukomboa. Bwana ambao ameamuru, amesikia ujumbe, ameamuru kujitafakari na kujiweka wazi mbele zako, maana amechoka, ameona amechoka, mzigo umemulemewa, umemlemea mzigo wa dhambi, wa uovu, na ndio maana amekubali kuuvua, amekubali kusogea kiti cha rehema. Ameona kwamba ungali unaketi katika kiti cha rehema. Bwana amekubali umuoshe na umutakase, umusafishe. Achilia damu yake iliyokutoa kichwani katoke tena kwa ajili ya mtoto huyo, kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye amechukua mwamuzo, maana amekubali, amechoka. Anapolala ameona ameremewa na uovu, anapofikiria anaiona dhambi yake, anaposimama, anapokwenda poti na mtangulia. Bwana amechoka, amesema msaidie. Bwana Yesu, ngali katika kiti cha rehema, ulikubali kuipigiliwa msalabani, ulikubali kuitemewa mate, mufanye kiumbe kipya ili naye aweze kukufuata. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, ili na maombi yake apate kibali mbele ya uso wako. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, tazama niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoezi, ila ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako, na ni kwa ajili tena uonekane katika neno lako inayoenda kufungua mioyo ya watoto wako. Na ndio maana nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, na unireweshe kwa Roho Mtakatifu. Naomba niongoze Bwana, nyunyuzia midomo yangu, unipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nijaze Roho wako bila kipimo Bwana Yesu. Achilia Roho Mtakatifu akakuwe muratibu, akaratibu kipindi hiki na akaratibu msikilizaji wangu mahala alipo. Mwanga na wingu vikafunike, na mukanireweshe Bwana. Nijaze uwepo wako na nguvu zako. Naomba nisiseme hata neno moja Bwana, lakini wewe tumie mdomo wangu, uko mikononi mwako Bwana. Unitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo tu, ili niweze kutimiza kile unachokitaka. Asante Bwana Yesu. Ufungue moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo tena ukainue imani yake, au ukaweze kumsaidia na kukusogelea tena, kuchukua mwamuzi wa kufuata wewe, mfalme wa wafalme. Asante Bwana Yesu, ila weze kuzaa matunda tena matunda ya kudumu. Nami nitakapomaliza huduma uliyoweka ndani yangu, na ndipo nitasema kwamba nilifanya huduma. Na ndio maana katika muda na saa hii, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninanyamazisha ibilisi na utawala wake, asikuwe na asipate nafasi katika huduma hii, wala asipate nafasi kwa msikilizaji wangu, asiweze kumuzuru Ibilisi ukasikie na utawala wako wote, hauna nafasi ya kuizuru huduma iye wala kumuzuru msikilizaji wangu, maana milango yako na mbinu zako zote zimefungwa kupitia jina liyo juu ya majina yote, ambao ni jina la Yesu Kristo. Risika rabasaka, risika rabasaka, rita rabasaka, risika rabasaka, rita rabasaka. Hauna nafasi, maana milango yako na mbinu zako zimefungwa. Asante Bwana Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Nami ni kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye aliitia tena watoto wa Mungu wa kike na kiume wende kutafakari upendo wa Mwenyezi Mungu ambaye alimuacha mwanake wa pekee Yesu Kristo, ambaye alikubali kumtii na kumtii Mwenyezi Mungu ili kutimiza lengo lake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu aliendelea kusema kwamba lakini ingawa alikuwa mwana wa Mungu, alijifunza kutii kwa ajili ya mateso. Alikubali kutii mateso. Fikiria ni nani atakapoweza kukubali kutii mateso. Haijaisha ni mtoto wako. Jana nilisema au mume wako, au ndugu yako, au mke wako, hatakubali mateso kwa ajili ya wewe. Hatakubali kupigiliwa msalabani kwa ajili ya wewe. Hawezi kukubali dada yangu kupigiliwa msalabani kwa ajili yangu. Na nisiweze kusema nitakubali kupigiliwa msalabani kwa ajili ya dada yangu. Nitakuwa ninasema uongo. Itakuwa ni uongo tupu. Ni lazima ukweli ukahubiriwe. Lakini Yesu alikubali. Alikubali kumtii Mwenyezi Mungu. Alikubali kumtii baba yake ili aweze kutimiza lengo lake baba yake, kwa kukubali kutii mateso, kwa kukubali kutii kupigiliwa msalabani, kwa kukubali kutii kutemewa mate, kunyolewa ndevu, kudharaulika. Haleluya! Lakini ili wale wanaomwamini wapate uhai wa milele, waonekane waende mbele zake wakiwa wakamilifu. Karibuni basi mtoto wa Mungu. Nami ni kwa wale walio kwenye grupu amekula na kunywa, wanaendelea kunenemeka katika kiroho, lakini tunaendelea tena kunenemeka. Karibuni katika neno la Mungu itapotusaidia siku ya leo kwenda kutafakari upendo wa Mwenyezi Mungu. Inatoka katika kitabu cha Waroma au Warumi sura ya 3 mstari wa 24 hadi mstari wa 25. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa zawadi ya neema ya Mungu watu wote ukubaliwa kuwa waadilifu kwa njia ya Yesu Kristo anayewakomboa. Mungu alimutoa Yesu kusudi kwa damu yake awe njia ya kuwaondolea watu dhambi zao kwa imani yao kwake. Alifanya hivyo ili apate kuonesha kwamba yeye ni mwadilifu. Hapo zamani Mungu alikuwa mvumilivu bila kuzijali dhambi za watu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya kwetu. Hii ndio wiki ambayo Mungu ametupa ili tuweze kushangilia, tuweze kufurahia, tuweze kumrudishia tena shukurani. Na ndio maana nimeanza kusema hatukuzwe msalaba wa Yesu, hatukuzwe kaburi ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amejitoa.
Maandiko matakatifu anatusaidia kuelewa zaidi, maana neno linatuambia kwamba alimutoa mwanake kusudi, alimutoa mwanake kusudi kwa damu yake awe njia kuwaondolea watu zambi zao. Mungu alikuwa na lengo ya kuweza kutukomboa katika utumwa. Mungu lengo lake alikuwa na lengo ya kutuweza kututoa katika utumwa wa zambi, ili tuweze kutoa, kuvua ule utu wa kale. Inawezekana lakini unanisikia ungali katika maisha ya mchanganyiko, ungali unavaa ule utu wa kale, na tena Yesu alishatolewa msalabani. Inawezekana unanisikia ungali unaishi maisha ya kahaba, maisha ya wizi, maisha ya urefi. Unarewa hatunajikojorea, unarewa hatunapiga hodi kwa nyumba ya wanawake wengine au ya wanaume wengine. Unaingia katika hali ya uzinzi kwa sababu haufahamu, umerewa kuzidisha ufahamu wako. Umelewa kwa kutumia madawa ya kulevesha, ya kutumia vinywaji vilevesha, na unaingia katika hali ya mambo ambaye ni mambo anayoleta ya uhaibu, ya kuaibisha bila kujua na kujitambua. Lakini leo Yesu anakuhitaji, anahitaji uweze kutoka katika hali ya vikundi vya wizi. Maana unasema usipoiba maisha yako yataharibika. Ni nani amekudanganya? Usipouza mwili wako hautaweza kula, hautaweza kupata nafasi tena na nguo ya kuweza kuvaa, hautaweza kupendeza. Ni nani amekudanganya? Zaburi ya 24. Mambo yote yaliyo mbinguni na dunia ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu. Ni nani aikudanganya ukiacha ukahaba hauta maisha yako hatakuwa vizuri tena? Ni nani amekudanganya ukiacha wizi, ukiacha matusi? Kubali kusamehe, kubali kusamehe bila kuhesabu ni manani gani ambaye amekutendea. Kubali musamehe, musamehe ndugu yako, musamehe yule ambaye umesema utamsamehe hadi ufie kaburini. Usikubali kusubiria kwenda kaburini ili utaweza kumsamehe. Haitawezekana tena, muda wako utakuwa umemalizika. Maana Yesu anakuhitaji leo. Kubali. Yeye alikubali kujitoa, maana Mungu alimutoa makusudi, alimuweka ili aweze kuniondolea uovu. Nimekombolewa ni kwa neema tu, na ndio maana nasikia kwamba lakini kwa zawadi ya neema ya Mungu watu wote kubaliwa kuwa waadilifu kwa njia ya Yesu Kristo anayewaondolea dhambi, aliyoondolea dhambi. Maana tumehesabiwa kuwa waadilifu kupitia mateso ya Yesu Kristo. Ndio maana ni wiki ninaendelea kuzungumza kwamba Yesu ndiyo sadaka ya ukweli iondoayo dhambi, na ndiyo njia ya ukweli ielekea mbinguni, ndiye upatanisho na Baba yetu. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, sijui unapita katika njia gani, lakini tunasikia mahali pale, mahali hapo zamani Mungu, kwa kuwa Mungu upendo wake, maandiko yanasema, maana hapo zamani alifanya hivyo ili wapate kuonesha kwamba yeye ni mwadilifu. Hapo zamani Mungu alikuwa mvumilivu. Hapo zamani Mungu alikuwa mvumilivu, alikuwa mvumilivu bila kuzijali dhambi za watu. Maana Mungu amevumilia, alituvumilia. Angehesabu uovu tunayoutenda ni nani, angestamili mbele zake.
Ni nani angepata nafasi? Alitupenda tungali tunanuka zambi, alituvumilia. Angaangalia, inawezekana unasema mbona ninatenda zambi lakini Mungu, mbona ninaendelea kuishi? Mbona ninaendelea kuua lakini naona naishi? Mbona ninaendelea uzinzi lakini ninaona ninakuwa salama? Na wale wanaoamini ndio wanaendelea kuungua na kupata na changamoto. Inawezekana, lakini umepewa neema, maana Mungu amevumilia. Ukubali, amekuvumilia, ametuvumilia hata zamani kwa matendo ya maovu kabla hatujakombolewa. Lakini ndio maana alimuweka mwanaye kusudi, alimuweka makusudi kumwachilia teseke, kumwachilia kuje akavue, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, akaacha kiti cha enzi, akaacha utukufu. Ni rahisi gani atakapoweza kuacha kiti chake cha ufalme na kusema ninataka, na kujishusha na kujinyenyekesha? Ni mfalme gani ataacha ufalme kwa ajili ya kumutii na kutii baba yake? Ni mfalme gani atakapoweza kujitoa kwa ajili ya wengine? Ni rahisi gani atakapoweza kujitoa? Maana kiamuru akajitoa kwa ajili ya watoto wake, akajitoa akiachilia kiti chake, akakitoka akakiacha mbinguni. Ni nani? Ni nani angeweza kujiachilia? Ni nani anaweza kuacha utukufu, ufalme wake, heshima yake, akakubali kuivua, akakubali kuvaa uhaibifu, akakubali kuvaa uchi? Na mbe alikuwa amekaa mbele kwenye kiti cha ufalme, maserafi na makerubi wanaomwabudu, wanaomsifu masaa 24 kwa 24, viumbe vinne vyenye uhai vinavyomtukuza na kusema mtakatifu. Lakini kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe aliviacha vyote, akajifanya, akamtii Mungu, akamtii baba yake, akakubali kuvaa mwili wa binadamu kwa utii, akakubali na kukunywa kikombe cha mateso. Maana tunapelekea Ijumaa, tunapotafakari ule upendo, maana ndipo alipoiangamiza ile hata ambayo ilikuwa inanishitaki. Inawezekana nawe kuna hata ingali na kushitaki. Inawezekana ni kiburi, ni majivuno kinachosababishwa na mambo ya dunia. Ibilisi na kuonesha hayo ni ya kwako, hayo magari ni yako, hayo manyumba ni yako. Anakuonesha kwamba uweze kuangalia hayo. Hayo, mtoto wa Mungu, ninakwambia, angalia msalaba, angalia ukovu, angalia ukovu ambaye unapatikana kwa Yesu peke, ambaye unapatikana kwa Yesu mwana wa kondo. Kubali kuangalia ukovu, usiangalie mali, usiangalie manyumba, magari. Hayo yote na baki ya duniani, hayo yote ni ya duniani. Hakuna yoyote utakapona kwenda wanampeleka kaburini na gari. Hautaona mtu yoyote amemuzika kaburini na nyumba yake nzuri na gari yake nzuri na mambo yake, mashamba yake, maduka yake, atabakia hapo duniani. Ila ndani ya ukovu, ninakutangazia ukovu ambao tumepewa kwa neema tu. Kubali huyu Yesu leo nawe maisha yake yatabadilika. Usiangalie, usijihesabu na kufikiria kwamba haiwezekane tena, lakini ungali ukovu, ungali upo. Maana nataka nikwambie kwamba kijito cha utakaso, maana bomba ya utakaso inatiririka masaa 24 kwa 24. Ni kwa nini? Maana yake kwa sababu Yesu angali katika kiti cha rehema. Ninakualika wewe binti, wewe kijana, wewe baba, wewe mama, Kubali kumkabidhi maisha Yesu. Kubali kuweka muwasiliano tena. Kubali kusema Yesu ninakupenda, umenikomboa. Kubali kumwambia Yesu umetesa kwa ajili ya uovu wangu. Kubali kumwambia Yesu nimeamuru kufuata, nimeamuru kutangaza nami, nimeamuru kushuhudia. Maana tunaitiwa kama mtumishi wa Mungu Jesca alivyosema, tunaitiwa kushuhudia wokovu wa Kristo. Tunaitiwa kumtangaza huyu kabla jarudi, kabla jarudi, ili kila mtu akaujue, akajue wokovu unapatikana wapi. Sio kwa mtu mwingine, sio kwa mfalme, sio kwa rais fulani wa taifa, sio kwa marais mnaosikia wenye nguvu, wenye mataifa yenye nguvu, lakini kuna ambaye na nguvu zaidi ya hao. Kuna ambaye akisema binadamu atoweka na toweka, akisema binadamu aishi na ishi. Ni mwana wa kondo, ni Mungu peke yake. Upendo wa Yesu, alikubali kutoka damu na maji, alikubali damu na maji kamutoke, ili mimi na wewe tuweze kuona uzima. Nakwambia mtoto wa Mungu, isingekuwa wiki hii, isingekuwa wiki hii, leo singekuwa mahali hapa, ningekuwa muongo. Maana hii wiki ni takatifu, tuitoka Ijumaa Kuu, tunaendelea katika ufufuko. Maana kama Kristo angekufa asingefufuka, imani yetu ingekuwa ni uongo, imani yetu ingekuwa bure. Lakini leo tunatangaza ushindi wa Yesu, tunatangaza njia aliyokubali kuelekea mateso, kutoka kwenye mateso kwenda kwenye uzima. Sijui unapita katika hali gani? Ni kweli unapita katika magumu, unapita katika shida na matatizo na changamoto, ila angalia imani yako, angalia imani yako mama, angalia imani yako baba, angalia imani yako kijana, angalia imani yako. Usiangalie mtu umechelewa, usiseme kwamba nimechelewa kuolewa, usiseme sione ambao ananiuliza, usione kwamba, usisikilize sauti ya Ibilisi na kwambia miaka yake imemalizika, miaka yake imezidi ya kuolewa, miaka yako ya kupata mtoto imezidi. Usikubali, ni sauti ya muovu, maana kuna Yesu ambaye muda wake umalizike. Kuna Yesu. Ila angalia imani yako, usikubali atakapoweza kuondoa katika safari yako ya kuelekea mbinguni. Usikubali, usikubali kupoteza wokovu tuliyeupata kwa kumwaga damu yake Yesu Kristo. Maana tumesikia maandiko yanatuhakikishia kwamba Mungu alimtoa kusudi, maana wanaomwamini, na ndio akasema kwamba awe njia ya kuondolea watu dhambi zao kwa imani yao kwake. Unaamini kama Yesu leo anaweza kufanya kiumbe kipya kwa imani yao? Maana ukiamini, unaamini kama Yesu anaweza kufanya kiumbe kipya. Unaamini Yesu ingie ndani yako, unakubali kuweka ukataba naye na kumwambia uongo ninauvua, ninavua roho ya uzinzi na tamaa. Inawezekana wewe peke yako haiwezekani, lakini tulisema tusaidiane, maana katika hii ukovu tumepewa kwa njia ya Yesu. Maana ili tuuishi ni lazima tusaidiane. Mimi nahitaji msaada kwako, wewe unanihitaji, tusaidiane. Tukisaidiana lazima tuungane kama Kristo na tuomba, tuombeane, tuvumiliane, tusaidiane, tuunganane mkono ili siku moja tufurahie mbinguni. Angalia imani yako mtoto wa Mungu. Ni kweli unayoyapitia ni magumu, unaona milima na migogo, unaona ni milima mambo unapopita, lakini angalia imani yako, Yesu anakuhitaji. Yesu iko pamoja na wewe, hata kuachilia kamwe, maana umenunuliwa bei kubwa, maana umenunuliwa bei kubwa. Wewe ni wa thamani mbele za Mwenyezi Mungu, wewe ni wa thamani. Wewe unathamanika mbele za Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye umekubali, wewe ambaye umekubali wokovu, uikubali Kristu, wewe ambaye umekubali Kristu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ambaye umetambua kazi ya msalaba, umetambua Kwa nini Yesu ametoka damu na maji? Unatambua kwa nini Yesu anahitaji tufanane naye? Anahitaji tupe moyo wake ili tuvale moyo wake, moyo wenye nuru, moyo wenye upendo, moyo wenye utii, moyo wenye unyenyekevu. Na tukimutii tutakubali kuongozwa naye. Siyo elimu yetu, siyo akili yetu, maana tutakubali kumsikiliza Roho wake. Roho wa Mungu atuwezeshe kama vile atakavyo mwenyewe. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Nami haya machache taenda kukusaidia katika siku hizi kwenda kutafakari upendo wa Kristo, kwenda kutafakari upendo wa Mungu aliyemtoa mwanake kusudi ili tuweze kukombolewa tuondolewe dhambi, maana ile hati iliangamizwa msalabani. Na ndiyo siku hizi, hii ndiyo wiki, sio maana sio ujanja, lakini wiki ni hii hii tunaelekea kuikumbuka, maana hata mbinguni wanashangilia malaika na maserafi wako wanakumbuka. Tunaenda kukumbuka wokovu wa Yesu, tunaenda kukumbuka aliyotupa wokovu, aliyotubali kuchukua mizigo yetu, aliyokubali kuchukua uovu wetu, aliyotupenda tungali tunanuka, tunatoa harufu ya dhambi, lakini hakuangalia. Alikubali kunywa kikombe cha mateso, ekalisi ya mateso kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe tukombolewe. Tumekombolewa ni kwa neema tu, sio kwa ujanja, sio fedha, sio kitu, kuna chochote tungeweza kutoa. Lakini ndugu yangu, ninakwambia ni kwa neema tu tumekombolewa, ni kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Ninampenda Yesu kwa amenipenda kwanza. Amenipenda nikiwa nanuka dhambi. Amenipenda kabla sijamfahamu. Amenipenda kabla sijazaliwa. Ndugu yangu, wakati unaobakiza kuishi ulimwenguni, kubali kuishi kulingana na matakwa ya huyu Bwana wa mabwana. Ninaomba Roho Mtakatifu akusaidie, akupe kuelewa tena haya maneno, aweze kujenga na kujenga imani yako ikaongezeke, ili uendelee kusonga mbele, mimi na wewe, ili siku moja tumuone Mwokozi, tukutane katika ufalme wake wa mbinguni. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu, tunapofikia kipengele kingine, maana ni kipengele cha kuombea mahitaji. Tunaenda kuinua mahitaji yetu, maana tuombee sana sana wale ambao Bwana bado hawajamfahamu Kristo, au wangali wanaishi katika wangali wanabeba mizigo ya dhambi. Maana tujue kwamba kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ambayo ilitoka iweze kutoka tena kwa ajili yao, kwa ajili ya kuwafungulia njia na waweze kumtambua na kujua kama Yesu wokovu upo. Yesu amejitoa kwa ajili yao. Yesu ametoa uhai kwa ajili yao. Tuwaombee, tuwaombee wale wote ambao hawamfahamu Kristo, wale wote ambao bado hawajamtambua kama ndiyo njia ya ukweli ya mbinguni, kama ndiyo mpatanishi wetu na Mungu, ili waweze kumtambua. Wale wangali wanategemea mabwana mawili, wangali wanaishi maisha ya mchanganyiko, ili wachukue maamuzi wa kubali Kristu, maana wajue Kristu kama ndio mtetezi wa maisha yao, ndiyo chanzo na ndiyo mwisho.
Ninasafisha,
Na tuendelee kuombea ulimwenguni unapokuwa na changamoto amani, na tuombee walio na magonjwa nao na mateso. Mungu aendelee kuwasaidia na kuwagusa. Napoombea wagonjwa, inua mkono mahali panapoumia kwa ishara ya imani. Ninaamini katika hizi siku tatu Bwana tena kutenda jambo kubwa. Yesu tena hujidhihirisha mwenyewe ndani ya watoto wake. Tuombe.
kabisa,
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako ya siku ya leo. Basi ndio maana ninakuletea watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike, kutoka pande nne za dunia, wale ambayo Bwana unasema ni watoto wapotevu, ambao wamekumbwa, wamefungwa, wamefanywa vipofu, maana wangali wanaangalia dunia, wangali wanaishi katika hali ya kuipenda dunia hii, ya kuipenda dunia ambaye tutaiacha hapa duniani, tutaiacha hapa. Tazama huyo anahitaji Bwana kufahamu. Tazama huyo anahitaji kuacha ukahaba, anahitaji kuachana na wizi, anahitaji kuachana na jarusi na kiburi, anahitaji kuvua hasira, moyo mdomo wa matusi. Anahitaji Bwana mfanye kiumbe kipya. Tembea Bwana Yesu, tembea Bwana, tukuone katika muda na saa hii. Tembea mahali ambapo watoto wako walipo, wanaposema na kuita damu yako Bwana Yesu, wanahitaji ufanye viumbe vipya. Kuna ambao amesumbuliwa na urefi muda mrefu, kuna ambao amesumbuliwa na uzinzi, maana tena na ndoa, lakini angalia familia yake na kuwa na mahangaiko na shida kwa sababu ya roho ya uzinzi imo ndani ya familia hiyo. Tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, ondoa roho ya wizi, roho ya kula rushwa. Tembea Bwana Yesu ndani ya watoto wako. Tembea Bwana Yesu, ambaye amekubali siku ya leo, ambaye amekubali kuweka mkataba na wewe Bwana Yesu, wewe ambaye umetupenda kabla tungali tunanuka dhambi, na ndio maana ulisema hautaki hata mmoja apotee Bwana. Na huyo ni mtoto, ni mtoto katika ukoo wa Abrahamu. Bwana ukaweza kumkomboa kwa damu yake ambaye imekutoka, iweze kutoka leo kwa ajili ya mama huyo, binti huyo ambaye ngali shetani ambaye amemfunga katika hali ya uzinzi, amemfunga katika hali ya kuandamana na mambo ya dunia, ya kupenda dunia, ya kupenda urefi, ya kurewa urefu wa kuvuta banki. Kijana huyo, binti huyo, mama huyo, kijana ambao anajikojorea, ambaye anaishi maisha Bwana mbele zako naona kwamba anatoa harufu, lakini Yesu na yeye ni mwanako, maana umetupenda kabla tunanuka. Na ndio maana ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Bwana ukaweza kuondoa moyo ambao ulikuwa kama jiwe, moyo ambao ulikuwa jiwe ndani ya baba huyo, mama huyo, binti Rita korosorotiriparabasandra bakata rabasandra bokosi karitarabakata korobosaka rindirabasaka rimakasaka rondirabosika rimakasaka ritarabasaka. Maana wewe ndio muumbaji, wewe ndio mfinyanzi Bwana, unafinyanga vilivyoharibika. Bwana, rekebesha moyo wa mama huyo, baba huyo, kijana huyo. Ondoa moyo uliokuwa kama jiwe, ondoa moyo wa kukuasi, ondoa moyo wa chuki, ondoa moyo wa jaruzi, ondoa moyo wa kiburi, ondoa moyo wa uwaji, moyo wa ushirikina, moyo wa uongo. Bwana ukawa kabisa moyo mpya. Endelea kuweka moyo mpya Bwana Yesu. Panda moyo mpya, panda moyo wa utii, panda moyo wa unyenyekevu, panda moyo wa maarifa, panda moyo wa huruma ndani ya mwanako Bwana Yesu. Endelea kuparabasara kasirita rabasakuroboko parababababababasika rindarabasaka. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa huruma, pokea moyo wa unyenyekevu, pokea moyo wa utii, pokea, pokea, pokea. Rabasandarabasaka rimakasaka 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 ritarabasa ndarabasaka rimabababababa. Pokea kwa jina la Yesu. Yesu anapita, Yesu anapita. Weka mkono wako kifuani, Enda kumwambia Bwana Yesu, ninakuhitaji leo, ukanifanye kiumbe kipya, ukaingie ndani yangu. Nimekubali kabisa maisha yangu yote ambayo nabakiza kuishi hapa ulimwenguni. Nimekubali, naomba nisaini leo, nimekubali kusaini. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, uniweke katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu. Yesu anatembea, Yesu anatengeneza. Unaposikia ndani ya moyo wako, unasikia moto, unasikia moyo unaruka, lakini Yesu anatengeneza. Yesu anakupa utulivu, Yesu anakupa amani. Yesu ni Yesu wa amani. Leo maume rabasaka rimakasaka ritarabakandabasaka rimakasaka robokosaka. Kuna mioyo, kuna mbao katika siku ya leo, kuna mbao katika siku ya leo wamekubali kubatana na huyu Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante jamadari mkuu. Ninaukabidhi Bwana Yesu walio wagonjwa, ambao katika ni wagonjwa wao wanapumulia katika mipira. Tazama mama huyo, binti huyo, kijana huyo, tazama hapo hospitalini, tembea hapo nyumbani, tazama mtoto huyo ambaye amechemuka. Bwana, ninaachilia damu yako Bwana Yesu, muongezee damu Bwana, haijalishi yuko katika koma, haijalishi aseme. Tazama kijana huyo, tazama baba huyo, mama huyo. Bwana, ninaachilia uzima. Yesu, wewe ulio na uzima, katika jina lako Bwana Yesu, kwa ajili ya neno lako ninatangaza uzima ndani ya mtoto huyo, ndani ya kijana huyo. Haijalishi muda na saa iko katika koma, muda na saa hiyo wanasema inakwisha, familia inaanza kulia Bwana, lakini una uzima wewe ambaye unapuliza pumzi ndani ya binadamu. Bwana, ninaomba mfinyange upya, badilisha Bwana, rudisha sauti ambayo imetoweka katika muda na saa hii, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu, tembea, gusa mama huyo, kijana huyo, bisa binti huyo, hata aliyo katika hospitalini, hata iko katika nyumbani, mahali popote anaporoza, ambao amesumbuliwa, ambaye anatapika na kuharishi, ambaye damu imepungua, ambao presha imepanda au kisukari kimepanda. Yesu, ninaachilia damu yako Bwana, damu yako Bwana Yesu haitashindwa, maana damu iliyokutoa kichwani, damu iliyokutoka ikakutoe kwa ajili ya kijana huyo, ikakutoke kwa ajili ya mama huyo, ikakutoke kwa ajili ya binti huyo, ikakutoe kwa ajili ya mtoto huyo. Baba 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 rita baba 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 sika rita baba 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 sandra basaka kandra basika rabasaka rimakasaka robokosaka, ikakutoe kwa ajili ya tumbo ya baba huyo, mama huyo. Gusa tumbo yake, magonjwa gatoweke, vidonda vikakauke, vidonda vikakauke, vichoma vikatoweke, magonjwa ya ushirikina vinavyotembea ndani ya mwili naangamiza kwa damu ya Yesu, naangamiza kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya ushirikina natoweka, magonjwa ya ushirikina natoweka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna damu inatoka, kuna damu imetoka ruwavoni, inateketeza, inateketeza, inaponda. Asante Bwana Yesu. Gusa mguu wa mama huyo, gusa miguu yake Bwana, tengeneza mishipa yake ndani ya mwili wake, tengeneza Bwana, achilia damu ikapite vizuri, unganisha mishipa. Mungu wewe ulio na uzima, maana wewe ni mfinyanzi, wewe unarekebisha iliyoharibika, wewe ni Mungu wetu Baba, uzima uko kwako. Achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima. Shetani anatoweka, shetani anatoweka, shetani anatoweka, roho ya mauti inatoweka, roho ya mauti ikamkimbie, ikakimbie mama huyo, ikakimbie kijana huyo, binti huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa yule ambao umemgusa, asante kwa wale ambao wameenda upokea uponyaji. Asante Bwana, utukufu na heshima vikurudilie. Asante Bwana Yesu. Naomba waguse walio wajazito ambao wameshika tumbo zao. Bwana achilia Maana wewe ni wenye uhai, wewe ndio muumbaji. Bwana, natamka uhai juu ya kiumbe hicho kilio ndani ya mama huyo na juu ya mama huyo, walio hospitalini, walio manyumbani, Bwana kajifungue salama. Bwana, naachilia uzima katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Tunaomba amani kwa ajili ya makoa, kwa ajili ya ulimwenguni, kwa ajili ya taifa zetu, kwa ajili Bwana ulituweka katika ulimwenguni huu. Badilisha akili ya binadamu, wafalme waweze kukutii na kukukubali wewe, maana ndipo utaishi maisha ya amani. Rudisha amani Bwana, saidia wakimbizi. Tunaendelea kuwaleta Bwana Rusia na Ukraine, tunaizileta nchi zote Bwana ziko katika vita, maana tunajua ulisema lazima timilike, lakini saidia wakimbizi, wasaidie watoto wako, badilisha akili Bwana ya wafalme, ukatuwezesha amani Bwana. Wewe unaitwa Shalom, Mungu wa amani, achilia amani. Usimwache, anahitaji amani ndani ya ndoa yake, ndani ya familia yake, anahitaji amani kazini. Amekosa amani kazini, hata kazi amependa iache, lakini Bwana rudisha amani, rekebesha basi wake, rekebesha bosi wake Bwana, rekebesha mambo yaliyoharibika, ukamupe amani. Mupe amani kwa jirani wake, mupe amani katika wanafunzi wenzake, mupe amani hapo shuleni ambaye amejitenga. Angalia ambaye anaona mtoto huyo ambaye amekata tamaa, anajiona peke yake. Bwana mupe amani hapo shuleni, mupe amani Bwana. Wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu Bwana waliotengwa, wanayoteswa. Bwana usinyamanze kimya. Asante Bwana Yesu. Musaidie anahitaji mtoto, musaidie ambaye anaitwa tasa, musaidie ambaye Bwana ameona kama amechelewa kuolewa. Mwanaume anatoa kwako mwema, binti mwema anatoa kwako Bwana, ukatende kama ikupendezavyo. Maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi na unatupa na yale hatujayaomba. Bwana, saidia watoto wako uwajibu kulingana na mapenzi yako. Asante kwa wale ambao umeyatenda tayari, umeyatenda na yale utakwenda kuyatenda. Nimeomba Baba nikisema shukurani zote zikurudilie bila kupungua. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe na Mungu. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Lakini mimi na wewe tumeitiwa kuitangaza habari njema. Usinyamanze kimya. Mwambie jirani yako, ndugu yako habari ya Yesu. Changia ujumbe huu, utasaidia wengine. Nawe utakuwa mhubiriji unaposaidia wengine kuitambua neno la Mungu, kumfahamu huyu Kristo. Nikutakie kwenda utafakari upendo wa Mungu katika siku hizi siku tatu. Nikutakie tena maandalizi mema kwa siku ya kesho ya Ijumaa, Ijumaa Kuu. Mungu azidi kuwa pamoja na wewe. Tuwaombee na wasiomfahamu Yesu ili wamfahamu waokoke. Asante mtoto wa Mungu. Naamini kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Yeye alitupenda kabla hatujamfahamu. Ila mimi na wewe twende kutafakari juu ya mwisho. Mwisho wangu utakuwaje? Na wewe tafakari mwisho wangu utakuwaje? Nitaogopa dhambi. Nina imani kama na wewe ukitafakari juu ya mwisho wako utaogopa dhambi. Uwe na wakati mwema. Tutazidi Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri mtoto wa Mungu.